Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
Imeandikwa habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Endelea kidogo.
Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Songa mbele.
Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa yu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumdhihirisha Mungu,
Kumwadhimisha.
kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi zaidi kukaa siku kadha wa kadha.
Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadhaa kwa kadhaa, kadhaa wa kadhaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni jioni nyingine ambayo Mungu ametupatia neema tuweze kukusanyika na kujifunza maneno ya Mungu wetu kuhusu imani tuliyo nayo ambayo ndani yake tunapata usaidizi. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisha hesabiwa haki kwa njia ya Yesu Kristo, tunapata neema au tunapata kibali, kibali cha kulindwa, kibali cha kuponywa magonjwa, kibali cha kuwa washindi katika mwito ambao Mungu ametuitia, lakini pia tunapata neema ya kuwa watumishi wa Mungu na tunajifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo jinsi ambavyo yeye alitiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, Naye akazunguka katika maeneo yote yaliyokuwa yakimhusu. Biblia inasema alikuwa akizunguka akitenda kazi njema, kazi njema, kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Ibilisi ni mbaya, Ibilisi ni muonezi, anaonea wasomi, anaonea wasiosoma, anaonea matajiri, anaonea masikini. Hivyo Yesu aliwiwa kwa ajili ya watu wote. Ndio sababu alizunguka katika miji na vijiji, akizunguka huko na huko, akishughulika na watu walioonewa, watu waliovamiwa, watu waliokamatwa, watu ambao dhiki na shida viko maishani mwao. Kwa hiyo Yesu alishughulika kuhakiki kuona watu wanafunguliwa, na hii ndiyo ile ambayo iliandikwa katika Mathayo sura ya 11 ile mistari ya 28, anaeleza, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumuzisha. Jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe.